Hali ya taharuki leo imetokea katika jengo la Clouds Media Group lililopo katika eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam baada ya moto kuteketeza vifaa hasa vya kurushia matangazo ya televisheni. Moto huo uliozuka majira ya saa 4 asubuhi uliweza kudhibitiwa na jeshi la zimamoto na uokoaji waliokuwa wakitumia magari manne kukabiliana na moto huo. Akiwa katika eneo la tukio, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa chombo hicho cha habari Ruge Mutahaba amewaeleza waandishi wa habari kuwa nusu ya vifaa katika chumba cha kurushia matangazo vimeungua, lakini wanafanya jitihada za kurudi hewani.
Tutajitahidi, ikiwezekana by leo jioni tunaweza tukawa hewani, tunaona tutakachofanya. Tuna marafiki, tuna watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu. Vifaa vyetu kweli kabisa, karibu nusu ya vifaa vimeungua, vilikuwa viko mle ndani, lakini naamini kwamba kwa umuhimu wa watazamaji wetu na umuhimu wa kuwepo hewani, tutajitahidi kukaa na marafiki zetu na sisi kuona tunafanyaje kuhakikisha tunarudi hewani, ikiwezekana mwisho wa siku ya leo kama itawezekana.
Amesema taarifa za kutokea kwa tukio hilo alizipata akiwa kwenye kikao cha maandalizi ya kufanyika kwa Tigo Fiesta. Hata hivyo, anawashukuru Watanzania kwa mshikamano wao.
Mimi tukio nimelisikia wakati niko Leaders kwenye mkutano nafanya mipango yangu ya mambo ya Fiesta, kwa hiyo nikapigiwa simu ikabidi nije mbio, na mimi naamini wafanyakazi hili kawaida inapotokea kitu kama hiki kinawaunganisha watu pamoja. Kwa hiyo liwaunganisha wafanyakazi na naamini wote kwa pamoja tuta rise above it. Tuta rise above it. Tuna event kubwa Jumamosi, inawezekana Mwenyezi Mungu naye alikuwa anatugusa kidogo na kututengenezea mshikamano wa ziada. Kwa hiyo kazi ni kutengeneza mshikamano. Tunashukuru jinsi ambavyo Watanzania pia wengi sana wamejitokeza katika kutoa pole. Naamini kwamba wote tutashukuru Mungu kwamba wote tumetoka salama. Vilivyoharibika ni vifaa tu. Vifaa ni vitu ambavyo vinabadilishika, tutabadilisha na uhakika kwa ule umoja na ule upendo ambao tulionao wa Tanzania ni jambo litapita. Tutashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tuendelee na shughuli zetu zinazoendelea mbele.
Naye kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Kinondoni Ambwene Mwakibete amesema tayari wameshafanikiwa kuudhibiti moto huo na sasa wanafanya tathmini ya hasara iliyotokea.
Tunaendelea na kuuzima moto huu na zaidi sana tumefanikiwa kuokoa kwa sehemu kubwa, hasa katika eneo la urushaji wa matangazo kwa njia ya video. Tumeudhibiti moto usifike maeneo hayo na tunaendelea kupambana kama mnavyoona. Tumejitahidi na wakati ni mfumo hasa ni mfumo ule wa AC ambao ni umeme ndio tunaona umeathirika kwa sehemu kubwa sana, lakini tunaendelea kupambana na huu moto na kama mnavyoona, taarifa zaidi tutawajulisha baadaye kadri tunapoendelea kuuzima huu moto. Kwa tunaomba muwe wavumilivu, mtapata taarifa zaidi kamili baada ya kuuzima huu moto na uchunguzi utafuata baada ya tukio huu kuisha.